MKC Media.
Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MKC Media? Mimi ni Francis Jumanne, nyuma ya kamera ni Isa. Ebani, karibu kwenye interview yetu ambayo tupo pamoja na dada yetu pendwa. Kwa namna moja tunakwenda kumuita Mama Mautamu. Tunakuja hapa kupiga naye story moja mbili tatu na utakwenda kujua mengi sana kuhusu yeye. Lakini kabla tujaendelea, kwa kwamba ambaye labda ni mfuatiliaji wa MKC, fanya kama una subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kwa update news zetu popote pale ulipo. Dada, habari ya saizi?
Ni nzuri.
Mambo yanaenda?
Yako mwelele mwelele kabisa.
Mama Mautamu kama Mautamu.
Yaani mimi kama Mama Utamu nipo kwenye ubora wangu.
Okay. Mara nyingi wote tunakuta kwenye ubora. Ina maana tukizungumzia swala la kupendeza hapa tunakuja kuona ni msanii pekee wewe wa kike ambaye unapendeza. Labda una siri gani ya mafanikio ambayo labda unaweza kuwaambia watu ambao labda wanakufuatilia?
Yaani kwanza si kwamba napendeza kwa sababu mimi ni mwanasanaa.
Okay.
Hapana, kwanza usafi ni kitu pekee ambacho binadamu yote anaumbwa nacho kutoka kwa Mungu, pia na makuzi na malezi uliopata kutoka kwa wazazi wako.
Okay.
Kwa hiyo mimi hata licha nyuma kamera, mbele ya kamera huwezi kunikuta mimi niko lafu. Labda niwe niko location na kazi ninayoifanya na mikiki mikiki ndio utakuta nimechafuka, lakini siwezi kuruhusu kuchafuka. Naanzaje kuchafuka hivi pisi ya baba?
Okay. Okay bana, tukizungumzia nyuma ya kamera, labda tunatamani tujue Mariam, maisha yako yamekaaje kwanza nyuma ya kamera?
Mimi nyuma ya kamera mimi ni mama, mke wa mtu, dada wa watu, shangazi wa watu, yani wajomba, yani hivyo.
Okay. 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 Okay.
Yani mimi ni mtu nyuma ya kamera, mimi na play part zote. Nyumbani utanikuta ni mtoto kwa wazazi, ni mkubwa kwa wadogo, ni mdogo kwa wakubwa.
Okay bana, tukizungumzia mbele ya kamera, labda tunamuona Mariam ni mtu wa aina gani labda?
Watu wengi mbele ya kamera wananiona labda mimi ni mtata na mdomo sana, yani siongeagi vizuri na watu, yani sijui wengine wananiita yani nimekaa kiujanja ujanja, ni kiutapeli utapeli, sijui Mungu alinipa macho gani. Yani utasikia wewe ni mpigaji wewe. Yani kila mtu ananipa majina anayojisikia yeye kwa vile anavyoniona yeye.
Okay bana, tukimuona Mariam kuna udadisi ambao unatokea kwa baadhi ya watu. Wamoja wanasema ni mtu ambaye labda maisha ya igizo ndo maisha ambayo anayaishi mazingira yote yale, haijalishi wapi. Lakini pia kulingana na swala hilo, sijui una lipi la kuwajibu watu ambao labda wanakufuatilia.
Kwanza mimi jamani, naombe tu watu hivi nilivyo mnavyoniona mimi.
Okay.
Siko hivi kwa sababu ya sanaa. Kama kuongea Mungu alinipa toka mdomo, ndo silaha yangu ya kujitetea. Kama ucheshi nimezaliwa nao. Yaani mimi sidhani kama kuna chochote ambacho sanaa kimeniongezea, ila sanaa imeniongezea tu ule kujiamini. Hata kwa mtu yoyote ule ikisema kwamba hapa lazima nimfanyie drama, nafanya drama muda wote. Nikisema sasa huyu mtu nakutana naye sitomuongelesha, ni wambuzi wambuzi. Kwa sasa nisema ni sanaa imeniongezea tu hivyo vitu. Na pia sanaa imeniondolea hasira. Kabla sijaingia kwenye sanaa nilikuwa mtu wa hasira sana, makasiriko sana. Lakini nilipoingia kwenye sanaa nikutana na watu tofauti tofauti, kila mtu amekulia makuzi yake hivyo. Kwa hiyo unajikuta mkiwa mpo location mnaburudika, mkikutana mtaani hivyo. Kwa hiyo sanaa kidogo imenipunguzia baadhi ya mambo.
Okay, umezungumza kwamba nje ya kamera au tuseme nyuma ya kamera wewe ni mke wa mtu. Ina maana una mtu ambaye labda kwa namna moja ameendesha kama vile baba wa familia pamoja na watoto. Ya tunatamani tujue imekaaje kirahisi iseme mume wako kukuruhusu kufanya tasnia hii ya igizo, au kwa maana kwenye haya mazingira yetu ni vigumu sana mume wa mtu kuruhusu mke wake kufanya maisha haya.
Yaani ameruhusu, lakini kuna masharti ambayo ameweka. Yaani kuna vipengele yani usivivuke. Yaani kama utacheza wewe ni mke wa Makelani mwe distance, sijui hamna zile hagi, hamna ile unajua mpenzi, sijui nini. Yaani hivyo vya kushikana shikana. Yaani siku ikitokea tu hivyo ni talaka na kukuta uko huko location na manager wako talaka, wasanii wote talaka, shooter, maana kila mtu ataondoka na talaka yake.
Okay, lakini inakuathiri namna gani baada ya kuona comment za watu ambazo zinatoka katika tasnia yetu, hususan mazingira yetu hapa nyumbani, ambako wakiona binti kama wewe amejitika kwenye masuala ya igizo, kwa namna moja wanachukulia kwamba hatulii. Hizo comment wewe labda zinakuathiri namna gani?
Yaani kwanza mimi hicho kilikuwa kinaniathiri, lakini nilivyokaa na familia yangu chini akaniambia ni wewe huna hata haja ya kujipa stress, kwa sababu toka tu siku mama yako alikuzaa amejifunga mtoto gani wa kike, malaya huyo. Kwa sasa hilo jina nilitwikwa. Ina maana ukizaa mtoto wa kiume anaitwa ni muhuni, ekondo ndo anavyoita, maana ule muhuni akiwa wa kike, mwanamke, wanaume wote duniani. Kwa hiyo hiyo haikunipa shida. Na kingine sikujaji sana comment za watu wananitafsiri vipi, watanidiscuss vipi, kwa sababu mimi mwenyewe familia yangu inani support. Iko sambamba na mimi. Na hata pia mwanaume naishi naye alinikuta kwenye kazi. Na tukapeana mikakati, akasema yes utafanya kazi lakini usivuke hapa na hapa na hapa.
Na pia anazingatia, na yeye pia na mimi kuna masharti yangu nilimpa na yeye pia anazingatia.
Okay, turejee nyuma kidogo. Moja kati ya wasanii wakubwa hapa nyumbani kwetu Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz aliweza kuposti clip na kusema kwamba kwake yeye hawezi akamruhusu mtoto wake, zaidi sana mtoto wa kike, kuingia kwenye tasnia ya sanaa, maana anajua ni mambo mangapi ambayo yamejitika nyuma ya sanaa. Lakini wewe kwako vile Mama Mariam, Mama Mautamu, ambaye labda kwa namna moja una watoto au una mtoto, vipi maisha yako hapo baadaye waweza ukatamani mtoto wako aige kipaji chako au
Hapana, siwezi kuruhusu mtoto wangu yote aige kipaji changu.
labda kwa nini?
Sitakage tu mimi.
Labda kuna siri ambayo ipo nyuma mafanikio, maana kila kinachokuambiwa kwamba hutaki ujue hapo nyuma kuna jambo fulani ambalo limefichwa.
Unajua kila mtu ana namna anavyotafsiri kwamba sanaa kweli ni nzuri.
Okay.
Sanaa ni kipaji, sanaa ni tunaelimisha, tunafundisha kwa namna moja na namna nyingine. Lakini pia tunakutana na tuhuma ambazo hatujui zilianzia wapi na zikaishia wapi. Na pia kupitia sanaa yetu hii kuna mtu mwingine anaweza akafanya maovu yake huko yakabebeshwa watu wanaofanya sanaa. Kwa hiyo inatafsirika kwamba wote ambao wanafanya kazi ya sanaa ni muuni, lakini pia hata makanisani wauni wapo. Lakini uhuni unaofanyikaga makanisani hauendi sana viral kama uhuni unaosemwa kwenye sanaa. Kwa mimi kweli kabisa siwezi kumruhusu mtoto wangu awe msanii, awe wa kike au wa kiume, bora awe hata mwanajeshi huko akapigania nchi.
Okay bana, sababu shukrani sana kwa majibu yako ambayo umekwenda kuambia, na hata pia kwa wafuatiliaji wa MKC na mimi wamekwenda kufurahia au majibu. Tunatamani tujue kwenye maisha yako ya igizo sasa hivi, tuseme una namna ambayo unajiendesha mwenyewe kwa kumiliki akaunti yako au vile unafanya bado kazi ya kushirikishwa kwenye kazi tofauti tofauti?
Mimi bado sija na akaunti yangu, lakini ndo nipo mbioni kufungua akaunti yangu.
Okay.
Na maana na akaunti ndogo ndogo bado sija na akaunti ya YouTube, lakini TikTok na Instagram huko lazima utaenda kuona ujinga wangu huko. Na pia kulingana na kazi bado nipo chini ya under control ya watu wengine.
Okay, labda mtu akikuhitaji kwenye kazi yake ambayo labda anahitaji kukushirikisha wewe, ni kiasi gani ambacho labda kikiwepo cha mwisho wewe uchomoke kwenda kufanya kazi na yeye?
Makubaliano baina yangu mimi na yeye, nitacheza kama nani.
Okay.
Kuna ile movie unaenda kuonekana tu labda wewe utasalimia, ina bei yake. Kuna ile ambayo utaambiwa wewe ndio utakuwa queen wa movie. Yaani kwanza kutuishwa queen, ujue utacheza na lazima wewe karata yako au muonekano wako au kazi yako ndio itaendesha ile movie. Kwa hiyo lazima hapo mpunga uwepo ili niendelee kushine. Jamani, tusiwe tunabaniana riski.
Okay bana, shukrani sana, lakini pia kulingana na hicho ambacho umesema kuendelea kushine na ni makubaliano yenu wewe baina na mtu ambaye labda amekuita kwenye kazi. Kuna moja kati ya tetesi ambazo zimezua mtaa sasa hivi na zimeenda mtaani ya kwamba wewe na Mama Elocho kuna uadui ambao hupo na ambao bado unazidi kuvuma kwamba kuna mambo ambayo hayaendeki. Tunatamani tujue ni kitu gani ambacho labda kinaendelea baina yako wewe na Mama Elocho.
Mimi sitaki kudadavua sana, nadhani kwenye tavu nililofanya nilikiri kweli kwamba uadui upo.
Okay.
Na sidhani kama tunaweza kushirikiana kwenye kazi. Kwa hiyo uadui upo na tuwezi kushirikiana kwenye kazi.
Okay, kuna baadhi ya tetesi ambazo zipo uadui umesababishwa na management ambao labda hapo juu, ya kwamba kuna baadhi ya wengine wanasema sijui mnawania, sijui mnagombania management, wengine wakaja wakasema kwamba mnawania waume. Kulingana na hicho, sijui na kipi cha kutuweka wazi kwanza.
Jamani, mimi niseme tu hatujagombanishwa na manager.
Okay.
Maana mimi nilimkuta yeye huyu MKC ambaye amenifanya mimi kufika hapa nilipo nikajulikana. Naye pia alikuwa anafanya naye kazi. Kuna Bob Ned ambaye ni Ima Mabanzo, nilimkuta yeye anafanya naye kazi. Lakini sidhani kama kuna meneja ambaye halituchonganisha.
Okay.
Na pia hatujachonganishwa kwa swala zima la wanaume.
Okay.
Kwa sababu mtu mwenye utimamu hawezi kumgombania mwanaume. Yaani automatically mwanaume aliumba wanawake wote duniani na mwanamke ni wanawake wote duniani.
Okay.
Ila ukiwa tu umeolewa basi wewe ni mwanaume wako ni huyu.
Ni moja.
Yeye hatujagombania mwanaume, kwani tugombanie mwanaume? Yeye yupo na maisha yake, mimi pia na maisha yangu.
Okay, labda Mariam, wewe kama wewe ni mtu tofauti na Mama Elocho, ni mtu labda wa aina gani akikuita kwenye kazi, labda kazi yake ushiriki kabisa?
Mimi sikusema kwamba siwezi kushiriki kazi yake, lakini kazi pamoja naye au kazi yake yoyote, lakini yeye ndo aliweka hiyo mipaka. Kwa hiyo sasa lazima uheshimu mipaka ya mtu. Yeye ana sababu zake. Na kingine pia ni fundisho kwa upande wangu, kwa sababu ilikuwa ishazoeleka huku mimi huku Mama Elocho, huku mimi huku Mama Elocho. Kwa sasa inabidi kila mtu aende upana, aende kwa mapana kabisa marefu, ili ateke wa mashabiki wapya wapya. Wale mashabiki zangu ambao walikuwa wanaona sisi tukifanya kazi, hiyo kazi inakuwa nzuri.
Waamini tu kwamba bila mimi bila yeye kazi zinaenda, na yeye bila mimi kazi zinaenda. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi anasimama kwa nafasi yake.
Okay, Mariam, sasa hivi turejee kwenye movie ambayo labda umefanya sasa hivi na ndugu yetu Mama Zuu ambaye labda amekushirikisha na umeonekana ni moja kati ya watu ambao labda kwenye movie ile umefanya vizuri sana. Moja, tunatamani tujue kwanza, mtu akizungumzia Mariam kwenye tasnia ya igizo anamzungumzia labda mtu mwenye kipaji cha aina gani?
Mtu akimzinga
Okay, na tuende na ile ambayo labda alipo sasa hivi mezani ambayo ni movie moja ambayo umeshirikishwa ya Mama Zuu, ambako pia umefanya vizuri kabisa na watu wamekwenda kukupa hongera zako kwenye movie. Kwa hiyo tunatamani tujue kwenye tasnia ya igizo mtu akimzungumzia Mariam, yani anazungumzia mtu mwenye kipaji labda cha aina gani?
Yaani unapomzungumzia Mariam kumbuka unamzungumzia mtu mwenye vipaji vingi.
Okay.
Mtu ambaye naweza nikacheza karata yoyote endapo nitapata mafunzo mazuri na nitasimamiwa na director ambaye yupo ngangari.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi nikiambia kwamba nicheze kama mtoto wa mtoto 2000 nitacheza. Ukisema nicheze mtoto kabisa mdogo na pia nitafiti kwenye karata. Ukisema nicheze kama mama, kama mke, kama hivyo, yani hivyo kila karata lazima nifiti.
Okay. Okay, mwisho kabisa natamani nitambue uwepo wa neno wako moja kwa ajili ya TV yetu pamoja pia na mashabiki yako.
Niwaambie tu jamani mashabiki wa MKC kwamba waendelee kutufuatilia.
Okay.
Na pia wiki ndani ya wiki hii season ya 3 ya Boloki inaanza.
Okay.
Jamani mashabiki wa Mariam, mliona kitu kikubwa ambacho nimeanza na nyie mwanzo kabisa wa Boloki mpaka sasa hivi. Huku tulikoelekea ndo kuzuri sasa kuliko tulikotoka. Na pia jamani TV yetu ndo hii. Bwana MKC kule aliko na kipara chake kaona sio vyema, bora teue na TV, msio tu mnatuona tu kwenye movie za kibembe kibembe. Jamani na Kiswahili tunaweza. Kwa hiyo jamani njoni huku kwenye TV. Msubscribe abe nwe. Sio tu Kiswahili, sio tu kibembe kibembe kibembe. Yani Mariam mimi naongeaga kibembe kizuri. Tibla hapa Tanzania batani. Tu share, tu subscribe, ni comment.
Okay.
Ndio mambo kama ndio hivyo mambo yanavyoenda.
Okay bana, big up sana kwa kweli ambaye ni mfuatiliaji wa MKC Media. Ndugu yetu Mariam ambaye ni dada yetu amekwenda kuambia mambo mazito. Bana, fanya kama una subscribe, like, comment na kushare. Mimi nimekwambia tokea awali naitwa Jumanne, nyuma ya kamera ni Isa. Bana, tukutane wakati mwingine.
MKC